Zitolewe kwa maisha yako, kwa maana unahitajika kuwa mtu mwema, unahitajika kuwa mtu ambaye ni mtu mzuri, mtu ambaye amebarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Kuna mambo mazuri yamepangwa, kuna mambo mazuri yametumwa kwako, lakini kuna alama ambazo lazima ziondolewe. Kumbuka kitabu cha Zakaria 3. Zakaria 3, hebu soma mstari wa kwanza kama ukiwa na Biblia yako. Nataka uone kwamba kuna mtu mmoja, huyo mtu, Bwana asifiwe, amesimama mbele za Bwana, lakini wakati amesimama mbele za Bwana, yeye ni kuhani.
Amen.
Bwana asifiwe sana, ni mtumishi. Nataka fungue mtu anisomee Zakaria 3 mstari wa kwanza. Huyo mtu ni mtumishi, na wakati ni mtumishi, lakini kuna alama shetani amemweka. Haleluya! Na hizo alama zinamzuilia kunena na Baba wa mbinguni, kunena na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Kuna baraka zako zimeachiliwa, lakini kwa kisesi zile baraka kuna mambo ambao lazima yaondolewe. Zakaria 3:1. Soma na sauti.
Kisha akanionyesha Yoshua
Kisha akanionyesha Yoshua. Endelea.
kuhani mkuu
Kuhani, sikiza vizuri. Yoshua sio mzee tu wa kanisa, Yoshua sio mtu tu ameokoka, lakini ni kuhani, mtumishi. Haleluya! Katika hekalu ama katika madhabahu, jina kuhani natumika kwa wale watu wamepakwa mafuta na Mungu, wameteuliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyo jina lake Yoshua ameonekana mbele za Bwana. Hebu endelea.
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Yoshua amesimama mbele ya malaika ya Bwana. Endelea.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Sikiza, shetani amesimama kwa mkono wake wa nini? Wa kuume. Mbona shetani anasimama kwa kuhani mkono wa kuume? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu, endelea, Biblia ituambie,
ili kushindana naye.
ili kushindana na Yoshua kuhani. Ehe.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Yes. Sasa malaika wa Bwana anamuongelesha yule shetani. Bwana na akukemee ewe shetani. Hebu endelea.
Naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akakukemea.
Yes.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Sikiza vizuri. Kwa sababu ile Bwana anaingilia kati kwa sababu ya kuhani wake, kwa sababu kuna kitu shetani anadai kwa nani? Kwa Yoshua. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu siku ya leo. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini kwa bahati mbaya shetani anaweza kukuweka alama na ukose kujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa mtumishi mzuri, mwombaji, unafanya intercessory, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa katika minyororo mingi, lakini kwa bahati mbaya usipojiangalia vizuri, adui anaweza kukuweka alama yake, huenda anaweza kukuweka alama ya kiburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda anaweza kukuweka alama ya tamaa, kama vile nilikuambia kwamba ule mtumishi ambaye alikuwa anafaa bariki nyumba anaanza kusema Bwana amesema ni yake, lakini roho wa tamaa anamuongoza, sio Bwana amesema. Bwana asifiwe sana. Hizo ni aina ya alama za nani? Za shetani. Tumakinike katika utumishi huu. Bwana asifiwe. Tuweze kutamani neno la Mungu kwa maisha yetu. Tutamani kunenewa na Mungu, ili Mungu akitunenea atararua ambao ni mabaya. Bwana asifiwe. Aweze kutuvika yaliyo yake, tuwe sura yake, tuwe mfano wake, tutembee kama yeye. Bwana asifiwe sana. Wakati Petro anasema mjui Yesu, wanamwambia mbona hata kuongea kwako Petro inaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sitaki ukae chini. Simama uendelee, kwa maana kuna kitu nataka tupate hapo. Kuna kitu nataka Biblia iseme, endelea mbele.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Sasa usijiulize kwa nini shetani anasimama kwa mkono wa kuume kupingana na Yoshua. Ni kwa sababu kuna alama zake hapo. Nguo chafu ni alama ya shetani, ni watu wa shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nguo chafu ni nini? Ni matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, lazima tuangalie, je, matendo yetu adui atakuja anza kutudai, atasimama kwa mkono wa kuume kupinga. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana tunapoomba jioni, tunapoomba asubuhi, tuwe watu wa kutubu. Haleluya.
Amen.
Tuwe watu wa kumwambia Mungu nisamehe, ni kwa sababu ukisamehewa alama ya shetani inaondoka.
Bwana asifiwe sana. Hebu endelea, Biblia endelea kutuambia.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Alikuwa akisimama mbele ya malaika. Yes.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, "Mvueni nguo hizi zenye uchafu."
Sasa malaika anaingilia kati kwa sababu adui anataka amalize nani? Yoshua. Na atamaliza kwa sababu mavazi yenye Yoshua amevaa ni chafu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kama kesi, wapendwa. Adui hiyo anakustaki kila wakati unaponena. Kila wakati unapofikiria adui anakimbia na kustaki. Bwana asifiwe sana. Ukikaa hivi utafakari, anajua, anaonanga mawazo, anaanda anakustaki. Sasa Yoshua anastakiwa, ako na mashtaka, lakini Bwana asifiwe. Kwa sababu ya huruma za Mungu ambazo ziko juu ya Yoshua, kuna neema ya ule ukuhani Yoshua ako naye. Ile neema inaonekana kwamba Yoshua hafai angamie. Bwana asifiwe. Sasa malaika anasema nini? Muondoe. Hebu endelea kusoma vile Biblia inasema.
Kisha akamwambia yeye, "Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami."
Yes. Sikiza kidogo, simamia hapo kidogo. Sasa ile mavazi ambayo alikuwa amevaa machafu imeondolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiye aweze kuvikwa mavazi ingine ili shetani asiweze kudai, ili shetani asiweze kusimama na kuonekana kwamba ako na haki, kwa sababu exhibit ni mavazi machafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikwambie, unaweza ona uongo ni kitu kidogo, lakini shetani anaweza simama akipingana, akidai usibarikiwe, kwa sababu huwa anaona uongo kwa maisha yako, kwa sababu anaona tamaa, kwa sababu anaona kiburi, kwa sababu anaona kujipenda. Bwana asifiwe sana. Anaweza simama aseme, huyu sasa asijibiwe maombi, huyu sasa wacha nimtese na magonjwa, wacha nimtese na mashida hii na hii na hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa maisha yako ni alama gani shetani amekuweka? Lazima siku ya leo inaondolewa kwa mapigo ya Yesu pale msalabani Kalvari. Damu yake Yesu inaweza kukuondolea ile alama adui amekuweka kwa mapigo ya Yesu, uweze kupata vazi jipya ambao ni matendo mema kupitia kuamua. Bwana asifiwe. Ili uweze kufanikisha unachopenda lazima uamue. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu tunafanya mambo mengine ni magumu, lakini tunafaulu kuyafanya yakiwa magumu hivyo kwa sababu ya kujitolea na kuamua. Bwana asifiwe. Sasa wokovu usione ni rahisi hivyo, inahitaji ujitolee tena, ufanye nini? Uamue. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu adui anang'ang'ana, vita zake ni vita za kiroho, anataka aangamize roho ambazo zinaokolewa, aangamize roho ambazo ziko na imani kwa huyu Yesu. Sasa na wewe ukiwa na imani na huyu Yesu, lazima uhakikishe unapigana hizi vita kwa matendo mema. Bwana asifiwe sana. Kwa neno la Bwana usimame imara. Haleluya. Kwa maombi uwe imara, uamue, lazima nifuate hii wokovu, kwa maana kuna adui anapingana na hiyo wokovu, kuna adui anakustaki kwa sababu ya wokovu wako. Endelea.
Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Amen. Sasa Yoshua anaondolewa ile mavazi machafu, aweze kuvikwa mavazi ya thamani mingi. Endelea.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani
Na wapige yeye Yoshua kilemba kizuri kichwani.
pake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu iko na tafsiri yake. Haleluya.
Amen.
Kwa maana mavazi mazuri ni maombi, mavazi mazuri ni matendo mema, mavazi mazuri ni kufuata mfano wa Bwana wetu Yesu. Haleluya. Vile Yesu hakulaani mtu, tusilaani watu. Vile Yesu hakuwa na tamaa, tusiwe na tamaa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mavazi Biblia inaongelea. Kuna mavazi yanavikwa. Endelea.